Kuhakikisha kwamba sasa Tanzania na Kenya biashara na vikwazo mbalimbali ambavyo vilikuwa mipakani na ambavyo vilikuwa sio vya kikodi vimeondolewa na sasa biashara itaenda kuimarika zaidi. Na miongoni mwa mawasilisho mengine ambayo yamewasilishwa katika kongamano hili ni kuendelea kudumisha sasa ile tunasema public private partnership PPP. Tunapozungumzia private public partnership, uhusiano uliopo kati ya uwekezaji, kushirikiana kati ya uwekezaji wa serikali pamoja na private sector. Lakini pia jambo lingine ambao wafanyabiashara hapo wamesisitiziana ni swala zima la wao wenyewe kama sekta binafsi kuwasiliana kati ya Kenya pamoja na Tanzania, kwamba kwa Tanzania tuna TPSF, sekta binafsi Tanzania, lakini kwa Kenya wana KEPSA, Kenya Private Sector Alliance. Wao wanazungumza mara kwa mara na kuweka mambo yao bayana mara kwa mara. Na miongoni mwa wafanyabiashara wa Tanzania wakubwa ambao wapo kwenye kongamano hilo, mtazamaji wa TBC1, ni mfanyabiashara Rostam Aziz, ambaye naye pia amezungumza hapo awali katika kongamano hilo, labda ulichelewa kujiunga na sisi kidogo, na amezungumza swala zima la kufanya biashara kubwa pia na ambazo zitazalisha ajira nyingi zaidi, tunavyozungumza kwa wananchi wa Kenya pamoja na wananchi wa Tanzania. Na miongoni mwa jambo muhimu ambalo pia kwenye wasilisho mojawapo limezungumziwa ni swala zima la partnership kwa wao wenyewe wawekezaji wa sekta binafsi, kwamba mtu anakuwa na kiwanda Kenya lakini anaweza akawa na kiwanda kingine hapa Tanzania na akawa na hisa kati ya Wakenya na Watanzania katika swala zima la kuwekeza kwenye miradi mbalimbali. Na tunapozungumzia mfanyabiashara kama Rostam Aziz ambaye ni mfanyabiashara mkubwa kwa hapa Tanzania, lakini ana miradi mbalimbali pia huko nchini Kenya na ukanda mwingine huu wa Afrika Mashariki. Lakini kuna fursa nyingine imezungumziwa hapa. Tanzania tupo mbioni kutekeleza mradi wa hizi gesi za majumbani LNG. Hii pia ni fursa mojawapo kwamba soko kubwa ambalo pia tutalipata ni katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Miongoni mwa soko hilo pia linapatikana nchini Kenya. Hayo ni mambo yote ambayo yamezungumzwa, mtazamaji wa TBC1, katika kongamano hili ambao wafanyabiashara wenyewe sasa walikuwa wanajadiliana.
Naomba mabibi na mabwana tusimame kwa heshima tumkaribishe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwakaribishe kwa makofi mabibi na mabwana, wageni wetu karibuni. Tuendelee kuwapongeza hadi wapande kwenye jukwaa. Asante. Nitaomba sote tuwe wima sasa kwa wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wimbo wa taifa.